Okay. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bwigane TV? Hapa tupo live kabisa kwenye uwanja wa Majaliwa, kwa maana Majaliwa Stadium hapa Ruangwa mkoani Lindi, kama ambavyo unaona kwenye picha hizo hapo, na namna ambavyo mashabiki pia wamejitokeza kwa wingi sana, wamejaa, wengine pia wanalalamika wamekosa tiketi. Watu wamejaa wengi kweli kweli, kama ambavyo unaona pia kwenye foleni, watu wamepaka foleni, wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka hapa hapa Ruangwa, wengine wametoka Masasi, wengine Tunduru, wengine Mtwara mjini, wengine Lindi mjini. Watu ni wengi kweli kweli. Kumbuka huu ni mchezo kati ya Namungo wa Uwanja wa Kusini dhidi ya Simba mnyama kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kumbuka pia rekodi zao zinazungumza kwa maana kwamba michezo mitatu Simba hapa mfululizo hajawahi kupata matokeo ya ushindi. Michezo mitatu yote sare, michezo miwili 2-2, lakini mchezo mmoja pia wakiondoka 1-1. Ni moja kati ya mchezo pia mwaka jana au msimu uliopita uliowafanya Simba wasipate tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League. Foleni ni kubwa kweli kweli, na watu wengine wanakuambia Namungo pia ni moja kati ya familia za Simba. Mimi sifahamu, ngoja tusubiri pengine hicho ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kinaweza kujidhihirisha kwamba ni familia ama sio familia. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi kwamba kama ni familia, kwa nini Simba ameweza kutoa sare michezo yote mitatu kwenye dimba hili la Majaliwa Stadium? Mambo vipi?
Poa nzima.
Mko vizuri?
Ndiyo.
Mbona mmekumbatiana hivi?
Marafiki.
Marafiki eh?
Eh.
Wewe ni shabiki wa Namungo bila shaka.
Simba.
Simba mbona mnyonge sasa?
Hamna, kuamua tu.
Kuamua tu eh? Okay. Utashinda leo?
Tunashinda na hakika tunashinda, hatuna baya.
Goli ngapi? Ehe, wewe unaamini mtashinda leo?
Tunashinda.
Goli ngapi?
Yaani hapo ni 4-5, yaani hapo ni kufunga tu.
Ni kufunga tu.
Ni kufunga tu.
Lakini wewe ni mkazi wa Ruangwa, kwa nini unaishabikia Simba wakati mkazi wa Ruangwa?
Hapana. Unaweza kukaa sehemu na ukawa kitu kile ukipendi na ukipenda kitu fulani. Mimi hapa Ruangwa ni mgeni, natokea Masasi mjini. Na nimetoka Masasi na kuja kuiangalia Simba huku.
Bwana hongera sana.
Asante.
Haya. Sister hapo, naona umependeza kweli kweli. Uko vizuri?
Niko vizuri, za kwako?
Naona unatabasamu. Mtashinda goli ngapi leo?
Tatu tu.
Tatu tu. Nani atafunga? Nani atafunga?
Mnyama.
Mchezaji wako nani atafunga?
Kama kawaida, Shomari atengeneza nafasi, Ateba ataweka.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Ruangwa hapa hapa.
Hapa hapa. Kwa nini unaipenda Simba wakati wewe ni mkazi wa Ruangwa? Kwa nini usipende Namungo?
Mimi nimeanza kupenda Simba toka niko tumboni. Yaani kabla sijazaliwa naipenda Simba. Sana sana Shomari jamani ataniua.
Shomari. Una lipi la kumwambia Shomari? Mpe neno kidogo.
Shomari nampenda sana, jitahidi kufanya mazoezi. Zile pasi zake ndio zinaniachaga hoi.
Bwana. Unatamani nini akufanyie endapo siku moja ukimuona?
Shomari, nipige busu tu. Busu tu.
Acha bwana. Yaani lenyewe lile.
Yaani lenyewe busu tu.
Bwana, sisi tutaifikisha hii.
Tashukuru sana.
Bwana, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Na umetokea wapi?
Ruangwa hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Shabiki wa timu gani?
Simba. Ndio.
Unaamini leo mtashinda?
Tunashinda.
Lakini rekodi zinawakataa, michezo mitatu ya mwisho hamjawahi kupata matokeo.
Haiwezekani, tunashinda. Timu tunayo na tunatamba nayo.
Mnashinda goli ngapi?
Goli 3-0.
3-0.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Aya, asante.